Niachilie, nisikuache nini?
Aki, Usiniache, sitairudia tena.
Hautairudia, niachilie kwa ama nikuslap.
Si ilikuwa once, hapana. Aki usiniache.
Niachilie. We. Hey.
Hello guys, welcome once again on Kingsley TV. So guys, leo nataka ni appreciate manze for your moral support. Mmekuwa mkini support sana na appreciate sana na naweza taka pia kuwa reward in one way or another. So mi leo nimekuwa hizi side za huku ni wapi? Huku ni West na nataka ni sanitize wase and then nione venye kutaenda. So nataka nitafute couple na pia leo niko na zawadi. Couple ndapata wako loyal na wachitiani, mi ndawapea gift na sitadanganya, ndawapea thao thao each. So nataka niangalia around nione, so far nimeona kuna couple fulani imekaa na huko direct, hebu onyeshe. Alafu nataka nifike nione and then nione kama maybe wako loyal ama wanachezana, wanawastiana time, wanacheka, wamefurahia. So let me approach them and then I see. Hey.
Tembea tembea ni
Ah, ni aje bro?
fiti sana bana.
Uko fiti? Sasa Your Highness.
Poa.
Uko poa ama bro, venye mmemwita Your Highness naweza nikimbiza?
Hizi kukimbiza.
Naweza ongea na nyinyi kidogo?
Aya, na tulikuwa tunataka kutoka hata.
Sahi?
Eh.
Ah, na nimeona hapa for long bro.
Hata ni kutoka tunadai kuenda.
Eh.
Ndio tumechelewa, tumetoka class. Nataka kwanza turudi hivyo tukakule kwanza.
Oh, mi hata sina story mingi. Nilikuwa nataka tu niongee na nyinyi tu kidogo tu. Mnaweza nipea dakika tu kiasi?
Tabu.
Hebu kama msimamo kama hapo hivi.
Ati
Umeniambia unaitwa?
Mi naitwa Scott.
Scott.
Yeah.
Na wewe unaitwa James Opa?
Frida.
Frida. So maybe nikiwauliza mna date?
Ah, yeah, of course tuna date.
Uko sure msupa mna date?
Eh.
Oh, I thought I'm date, maybe ningeangukia mrembo hapa leo.
Yeah. Hapana, hii ni mali ya wenyewe.
Yeah. Mmedate kuanzia lini?
Like for 3 years.
3 years.
Yeah.
Uko sure?
Yeah.
Oh, that's nice. So far mapenzi nawapelekaje?
Mpenzi iko fine. Najua ukipata mtrue like unachanga tu umefika tu.
Oh. So wewe unaweza
Natupeleka tu poa kabisa, hatuendelee vibaya.
Oh, tuseme kama mimi venye sina girlfriend hivi, unaweza ni advice aje? Let's say acha kwanza hata niulize msupa.
Sasa wewe kama
Msupa ni type gani ya boy huwezi date? Ndio kama nijue kama mimi ni such a kind of man, nisijisumbue kutafuta dem.
Oh, boy mwenye siwezi date ni as in boy mwenye akutake care. Eh, lazima ashughulikie mama.
Oh.
Yeah.
So boys lazima ashughulikia mama.
Eh.
Yeye anakushughulikianga?
Eh, ananishughulikia.
Yeye hufanya nini na nini?
Vitu zenye mademu wanahitaji ndio huwa anafanya.
Kama?
Kama kushukwa.
Yeye kutolea do.
Eh.
Oh, that's nice.
Usikuwe mstingy hivyo.
Eh. Bro, toboka.
Ai, ukitaka mpoa, mkae na yeye poa, mtunze.
Eh.
Ukimtunza pia atakutunza.
Oh.
Eh.
So usijali natumia mic na nini na makamera, hiyo msijali tu. Hizi tu nafanyanga ile tu like pia kueducate watu huko wenye wana watch from home na nini na nini. Una understand?
Yeah.
Yeah, so unanijua kweli?
Ah ah.
Unijui?
Yeah.
Hujaniona mahali? Oh. So mimi naitwa Kingsley. Na nakwanga Kingsley TV na mimi hufanya ma interviews hapa na pale na pia huwa napeana mazawadi in case kama mtu amepass challenge mimi nimempea. Sasa ndio, oh, hata before hata niende mbali, hoja niambia ni type gani ya demo huwezi date.
Wewe achana na hiyo yangu kwanza.
Eh. Ungeniambia tu afadhali pia hata warembo wapate education.
Sasa shida ni ati hii already niko na mpoa.
Oh.
Eh, huyu amenitosha.
Unampenda sana?
Yeah, Kabisa.
Ushaona any red flags in her?
Ah, sijaiona.
Hujawahi ona?
Eh.
Mrembo, ushaona red flags kwake?
Sijawahi.
Hajawahi kusumbua, hajawahi kucheza?
Ah.
Eh. Sasa mi leo niko na zawadi. Niko na 2000 shillings na mkipass na kupea thao na mpea thao. So that's okay.
Yeah.
Challenge mimi nataka niwapeni simple.
Kuja kwanza usimame hapa. Hiyo challenge inakaa kuwa poa sana.
Eh. So mimi hii challenge ni rahisi. Si huu unamtrust?
Yeah, namtrust.
Wewe pia una trust boy wako?
Kabisa.
Uko sure unamtrust?
Eh.
So mi nataka mu exchange simu
Eh.
kidogo tu, mpatie simu yako, wewe mpatie yako.
Yeah, nipatie yangu.
Eh, Eh, ni game tu tunacheza, alafu mkipass zawadi mnayo hamna.
Mimi nimpee yangu.
Leo hata actually za lunch mnapata. Chukua simu mrembo.
Tunapata za lunch.
Simu ya.
Chukua tu kwanza kidogo, unaweza mpea yako.
Nipe tu yako.
Sure.
Sasa mi nataka tu tufanye kitu simple.
Yeah.
Si unasema hujai mshuku?
Yeah, sijai mshuku kabisa.
Wewe pia hujai mshuku?
Ah, sijawahi.
So mi nataka tuanze na simu ya nani? Nataka ni check tu WhatsApp peke yake. Tuangalie kama mko clean clean.
Naanza na yake.
Kama nyi wote mko clean, zawadi mi nawapea saizi tu. Nianze na ya nani? Nianze na yako.
Anza na yake.
Acha nianze na yako.
Yeah.
Leta hii simu yake. Unlock. Bro na uogopi.
Ai, mbona niogope?
Hebu enda WhatsApp. Uko na lock hadi WhatsApp?
Ai, ndio hiyo.
Acha tuangalie. Okay. Hapa naona tu wanaume. Wewe ni mtu wa biashara tu.
Biashara.
Oh.
So hata ukiwa mtu wa biashara hiyo time ya kucheat utapanda.
Oh.
Yeah.
Naona hapa Joyce. Acha niangalie mnaongeanga nini na Joyce. Sasa poa. Uko aje? Niko poa. That's nice. Conversation ikaisha. Joyce hata muongeangi sana.
Hatuongeangi sana.
Sasa niende back.
Ile tu ni wale wa kujulia mtu hali tu, story inaisha.
Bacha niangalie mwingine. Naona hapa Irene. Irene sasa kuzo. Oh, Irene kuzo yako.
Yeah.
Oh. That's nice. Hapa mimi sioni makosa. Acha nifike chini kidogo. Hii iko clean. That's nice bro. Sasa mrembo, patia mrembo yake yake pattern. Nda WhatsApp. Yani hadi mrembo pia akona lock kwa WhatsApp bro. Kwani nyinyi wewe unajua password yake?
Security. Mm-mm.
Wewe unajua yake?
Yake sijui.
Kwa nini mnaweka lock hadi kwa WhatsApp?
Ah, wewe tena na mambo mingi. Labda tu ni mabeste wake wanashikashika simu yake, najua lazima tuweke lock password.
Yeah.
Yeah.
So hapa WhatsApp naona James.
Hmm?
Naona hapa James, hebu niangalie wanasomanga wanaongeanga nini. Acha niangalie ingine.
James anasema aje, wanaongeanga nini na James?
Ngoja kwanza kiasi. Naona hapa Kevo. Hata ametext sahi.
Mm.
Si naweza ongea na yeye kidogo alafu turudi. Dakika moja tu tungoja hapa.
Sawa.
Hebu kama hivi kiasi. Unajua huyo Kevo?
Ai, Kevozi.
Nashangaa hapa kuna vitu wanaongeanga hadi nashindwa. Naona amemtext sasa babe.
Naweza ona.
Ati niko poa, tutapatana lini, nimekumiss.
Babe tena.
Unasema mjui hadi wanaitana babe? Tulia kwanza. Naona hapa walikuwa wamemeet last week. Last week ulikuwa wapi?
Last week I was not around. Last week nilikuwa nimetravel Kisumu.
Kisumu.
Yeah.
Ulienda kufanya nini?
Nilikuwa tu ni biashara tu.
Oh. Naona hapa ni kama umemeet mara mingi hata na James. Venye nimepitia hizo chats.
Mm.
Hapa naona James anamwambia I can't get enough of you. Msichana anamwambia pia yeye amemiss sana na anaweza taka sana muonane tena.
Ai.
Alafu hadi hapa kuna mahali kuna vitu hata siwezi soma hapa. Juu zinanishtua hata nashangaa na unaniambia tu namtrust.
Eh, bro.
Hebu turudi hivi tusikie anasema aje.
Like siamini juu ama juu nimekuwa mtu wa safari kutravel na job ananicheat.
Unatokanga sana?
Like yeah, most sindangi sikuangi Nairobi wengine.
Hebu tuende tusikie anasema aje. Oh, msichana, anikumbushe jina yako hata nimesahau.
Frida.
Oh, ndo tunashangaa, naona hapa James.
Eh.
James ni nani?
James ni huwa ananicrushia.
Huwa anakukrashia.
Mm.
Hiyo wewe hufanya nini na yeye?
Hakuna.
Uko sure?
Eh.
Na mnaongeanga nini?
Salamu tu.
Na Kevo?
Ni rafiki yangu.
Juu Kevo naona hadi mshawahi panga mechi na Ni huwa imehappen mara mingi sana.
Ah, ah.
Sasa hata hadi ndo nashangaa na
Ama unataka kukana?
Eh.
Unakana. Mimi mwenyewe sijaona.
Amejionea hata yeye mwenyewe.
Mimi mwenyewe nimeona.
Anakuwa tu rafiki.
Babe.
Rafiki?
Eh.
Rafiki mna nini na rafiki?
Ah, ah.
Hey.
Babe. Hmm? Mbona nifanyie hivyo sasa?
Ah, ah, ni rafiki yangu.
Kevo, Kevo ni rafiki mbona? Mbona niambia ni rafiki na nimeona hapo chat.
Na hata
Mshaipatana, mmepatana mshaipatana mkasmash na si mara ya kwanza.
Ah, ah, tujawahi.
Na hata bado
James the same way.
Ah, ah,
Na hata
Last week sikuwa, Last week sikuwa, si ndio?
crush yangu.
Na mmepatana naye last week. So wewe unangojanga niende, mnapatana na wao. Like seriously. Hmm?
Ni rafiki tu, hakuna kitu ingine.
Kosho ni rafiki?
Eh, hatujawahi.
But hapa sinaona hadi kuna evidence.
Ah, hizo tu ni text tu.
Hey.
Eh.
Text aje?
Ni message tu, hatujawahi.
Message. Ah, okay, ni message imefika point gani mnaanza kuambiana ati sijui oh, anakuambia sijui nimemiss ile section, sijui uligeuka ukanipa ile style. Hiyo ni chat, hiyo ni kuchat kweli?
Juu kuna vitu zingine asingeweza kusoma, imebidi tu ajionee.
Hmm?
Na sasa hata sisi tunashindwa hizo ni nini.
Like seriously, hiyo ni Ah, ah, rafiki aje?
Ah, ni rafiki hizo tu zilikuwa.
Si mimi mwenyewe nimeona hapa. Ama unaona kaa sioni hii ni nini? Kevo. Hapa ni nini ulikuwa unamwambia? Akikwambia unamwambia yeye. Hmm?
Ni yeye tu ndo alikuwa ana text, mimi siku reply.
Kevo ashai kutengeneza hii nywele nimekuweka. Ashai kuweka hizi nywele.
But si pia huwa mna meet na huwa mnafanya nini na yeye?
Hatujawai meet na yeye.
Si ndio hii?
Mbona unasema hatujai meet ni nini?
Tulimeet lakini hakuna kitu tulifanya.
Si saa hizi umekataa mko meet.
So unataka kunifanya wazimu sasa? Si mmesema hapo mara ya kwanza mmesema mja meet. Then sasa unasema mmemeet. Alafu hakuna kitu mlifanya.
Eh, tulikuwa tumeenda tu kuongea hivyo tu.
Kuongea.
Eh.
Hebu muonyeshe hiyo. Hebu fungua WhatsApp.
Na hata bro nashangaa wewe hujui password ya demu yako.
Ah, kuongea mlimit ndio. Kevo akikwambia hapa ati babe, sijui nafurahia the moment tulispend na wewe last time. Alafu relax.
Ilikuwa tu
Hapa chini unamwambia ati oh, aki ulinishika nikasikia poa hadi sijui sijaipata bwana nishika hiyo design. Like si
Tulia, acha angalie tu yeye mwenyewe ndo ujionee sasa.
Sawa. Sijaipata ati bwana alishainishika hivyo ati enyewe I'm enough with you. Shit.
Hizo ni nini?
Uko enough aje na yeye?
Ni rafiki.
Nataka tu tuambie ukweli.
Ah, uko enough aje na yeye?
Ndo tu.
So tunakaa na wewe, si ndio? Na kufanyia kila kitu. Mimi nikienda job na kutafutia, ni kama nitaenda nitafute pesa kama tukae nawe poa. Wewe unanicheat na Kevo na James.
Tuambie tu sasa ukweli, si unamcheza?
Ah, sikuwa namcheza.
Sema tu ukweli, hata kuchapa. Ni kusema tu ukweli.
Oh.
Atakusamea bro, si utamsamea?
Ilikuwa tu once basi.
Once.
Ili happen once.
Eh,
Nini sikupeangi?
Eh.
hakuna.
Hmm? Nini sikupeangi?
Na mnaishingi pamoja?
Tunaishi pamoja?
Eh.
Yeah. Nini sikupeangi? Sasa hapo ndio hiyo point imefika hiyo point hatuna nikukoshe simu unaenda nje. Hmm?
Eh.
Babe.
Ilikuwa kitambo lakini.
Ah, ah, Nini?
Kitambo. Si ni kitu ya last week?
Last week sikuwa na ndo naona hizi chat ni za last week.
Juu hata ukiangalia hapa hata inaonyesha date.
Last week. Na last week sikuwa.
Na bro, si umesema hadi unampeanga do?
Yeah, nashindwa mbona sana nifanyie hivyo.
Ama Kevo ako na nini yenye yeye hana?
Eh, hebu tuambie.
Hakuna.
Hakuna nini? Basi hiyo once ilikuwa nini?
Hey.
Hmm?
Ilikuwa tu hiyo siku peke yake.
Hiyo siku mlifanya nini? Mbona ikuwa hiyo siku?
Tulikuwa tumeenda kuongea.
Mbona ikuwa hiyo siku?
Hebu kwanza nipatie simu yangu.
Na si wewe ulikuwa umeniambia unamtrust?
Yeah, mimi namtrust juu tunakaa na yeye, sijaiona any red flag kwake. Mimi nampenda kabisa, namfanyanga kila kitu. Hata ukiangalia hizi nguo nimevaa, amevaa. Kwanza hii ni mimi nilimletea last week venye nilitoka Kisumu, nikamletea.
Ulikuwa umeenda Kisumu?
Yeah, nilikuwa nimeenda Kisumu.
Kisumu ulikuwa umeenda kufanya
kazi. So nikirudi on my way, nikaona nguo smart nikambuyia. Kukaa mimi nywele nikamweka. Naona hata haijamaliza hata wiki. So mimi namtrust, lakini sasa vitu naanza kuona hapa kwa simu yake, yeye ni kaa ni trust.
Nashangaa unapata Kevo Na bado kuna James.
Yeye ananicheza.
So Kevo imehappen mara ngapi?
Kuna James.
Ilikuwa tu once.
Uko sure?
Mm.
Na James?
James alikuwa tu crush, hakuna kitu.
Oh, yeye kusumbua tu.
Eh.
Na wewe ufanyaje ndo umkeep away? Juu naona hata bado ulikuwa una flirt na yeye.
Ah, sijawahi.
Unapenda huyo?
Eh.
Uko sure?
Eh, nampenda.
Bro, wewe unampenda?
Yeah, mimi nampenda lakini saa hizi vitu naona ameanza kufanya, sioni kama tutaendelea hivyo na yeye. Kabisa.
So Unataka kumwacha?
Sioni.
Juu mi naona hizi ni vitu tu mnaweza ongea na msolve.
Tuongee nini?
Eh.
Bro, nikuulize swali. Umeweka dem kwa nyumba, umekaa na yeye. Umekaa naye 3 years. Umemfanyia kila kitu. All of a sudden unaona akikucheat, kwanza unaona chat. Utafeel aje?
Ndafeel vibaya.
Very good years. Utafeel poa?
Bro, wewe unaamua aje?
Mimi naona tu
Utamsamea?
Siwezi msamehe.
Eh.
Kwanza at the first place, hii simu ni mimi nilimbuyia. Samsung S20 24 Ultra. Mimi nilimbuyia. So hata sioni haja ya kumwachia. Hebu kwanza nitolee jaketi yangu. Ah, we. Ni Kevo alikubuyia?
Aki tu niachie, hapana.
Hapana, ni Kevo alikubuyia.
Nilikwambia ni once.
Ni James.
Ah, ah.
Ni James.
Ah, ah.
Nitolee jaketi yangu.
Aki usinifanyie hivyo.
Nitolee hata bro, kwanza kuna kitu. Kilia. Ama nikuslap kwanza.
Hadi jacket unamnyang'anya, bro.
Aki, na vile kuna baridi, niache tu basi uende na simu.
Nikuachie unasikia baridi?
Atagonjeka.
Enda kwa Kevo akupatie joto, sawa?
Aki, usiniache. Aki, usiniache.
Niachilie.
Usiniache.
Niachilie, nisikuache nini?
Aki, Aki, usiniache, sitairudia tena.
Hautairudia, niachilie kwa ama nikuslap.
Si ilikuwa once, hapana. Aki, usiniache.
Niachilie. We. Hey. Yeah, Amanda.
Usiniache. Aki, please, please, ilikuwa once, ilikuwa once.
Nisikuache, unanicheat na Kevo, niachilie once nini?
Wala usiniache.
Unajua we. Usini haya.
Aki, please.
Niachilie nisikuache.
Aki, Aki, usiniache.
We, niachilie kwanza. Kuna baba.
We. Walai majamaa huku nje nataka mkuelewe man. Naona vitu mnatuonyesha huku nje man. Sana sana wasichana. Mwache kucheza maboi wenyu. Mkuwe tu na behavior mzuri na relationship itakuwa vizuri. Unaona hao Zawadi imewapita. So kama unajua wewe uko loyal na unataka Zawadi, unaweza ni hit your DM and then tuone venye tutasaidia hiyo situation. So guys, thanks for the support and thanks for watching up to here. We really appreciate your support. Thank you. Don't forget to subscribe and share.